Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba utajuaje umepata soulmate, yani umepata kipenzi cha moyo wako. Muda mwingine kwenye maombi yako, kwenye maisha yako ya kila siku, maombi yako kwa Mungu kwamba Mungu anipe mtu sahihi kwenye maisha. Sasa watu wengi hawajui kuwachunguza na kuwajua watu sahihi kwenye maisha, na muda mwingine tunajikuta tunawashikilia watu wasio sahihi na tunawaacha watu ambao ni sahihi. Sasa ukiona ishara hizi tatu, una mtu na ana haya, jua huyo ametumwa na Mungu, lakini pia ni mtu sahihi wa ndoto yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kugundua, utaona ni kwamba unashangaa anakupenda jinsi ulivyo, lakini pia anajisikia vizuri ukiwa naye. Anakukubali jinsi ulivyo, anakupenda, anakuthamini, anakukubali. Ukiona mpenzi wa hivyo, jua huyo ni mtu ambaye ametumwa na Mungu kuja kwenye maisha yako ili akuoneshe mapenzi. Lakini cha pili, unashangaa unakuwa na amani ukiwa naye kama wewe ni mwanaume. Lakini kama wewe ni mwanamke, unashangaa unakuwa na ulinzi na usalama. Nikiwa na maana gani? Unajua mwanaume ili aweze kufurahia mapenzi lazima awe na amani ya moyo kwamba nina mtu ananipa amani. Ndio maana unaweza ushangae mwanaume yuko tayari aache mwajiriwa, aache mwanamke ambaye ni profesa au ni rais au ni mtu mwenye position kubwa na aende kupenda hata house girl. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume asilimia kubwa kwenye mahusiano wanataka amani, wanataka heshima, wanataka kukubalika. Sasa mwanamke yeye anachokitaka ni usalama na ulinzi, kwamba hakikisha ana ulinzi, kwamba sasa unamwangalia yeye tu. Ndio maana wanawake wengi huwa wanapigania kwa kupiga simu sana, kufuatilia, kufanya vitu kama hivyo, lakini pia wanataka usalama. Kwa ukiona una usalama na ulinzi kama mwanamke, jua huyo safi. Mwanaume ukiona una amani ukiwa na mpenzi wako, hata kama bila kujali ni mfupi, mrefu, mwembamba, mnene, ana sura hivi hivi, lakini una amani naye, nakupa uhakika huyo ametumwa na ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini cha tatu, unashangaa Mungu anathibitisha. Nikiwa na maana gani? Yaani unaona mambo yanaenda kirahisi, mnaoana kirahisi, au mnafunga ndoa kirahisi, au mnatoka daraja moja la uchumba, yaani bila vikwazo, kirahisi rahisi na bila mashaka yoyote, mnashangaa mmepata kile kitu unachokihitaji. Kwa hiyo chunguza yule mtu uliye naye, je, kweli ametuma ni soulmate au ni mtu tu kwa sababu ya tamaa zako umemchukua? Kwa sababu matokeo ya tamaa yataleta mtu ambaye si sahihi, ambaye atakutesa au atakuacha baadaye. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.